Serikali ya Botswana imepiga marufuku uuzaji wa pombe na kufutilia mbali leseni zote za kuuza pombe kutokana na janga la COVID-19 linaloendelea. Taarifa rasmi ya serikali inasema kwamba hatua hiyo itatekelezwa kwa muda usiojulikana. Serikali imesema kwamba hatua hiyo imechukuliwa ili kuhakikisha kwamba masharti yaliyowekwa kupambana na maambukizi ya virusi vya korona yanafuatwa. Wiki iliyopita serikali ya Botswana ilirejesha mji mkuu wa Gaborone katika masharti makali ya kusitisha shughuli za kawaida baada ya visa vya maambukizi ya virusi vya korona kuongezeka. Watu 804 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona na wawili kufariki nchini Botswana. Wagonjwa wa virusi vya korona 8 wamefariki katika tukio la moto katika hospitali mjini Ahmedabad, magharibi mwa India mapema Alhamisi. Maafisa wa kuzima moto walifanikiwa kuzima moto huo ulioanzia katika chumba cha kuwahudumia wagonjwa walio katika hali mahututi. Wagonjwa 35 wamehamishiwa katika hospitali zingine. Afisa wa serikali wa jimbo la Gujarat, Rajiv Kumar Gupta, amesema kwamba huenda moto huo umesababishwa na hitilafu za nguvu za umeme. Rais wa Poland mwenye msimamo wa wastani Andrzej Duda ameapishwa madarakani kwa muhula wa pili. Sherehe ya kuapishwa kwake imefanyika mbele ya wabunge, lakini baadhi ya wabunge wa upinzani hawakuhudhuria sherehe hiyo. Waliosusia wanadai kwamba utawala wa Duda hauzingatii katiba ya nchi hiyo pamoja na kuwa na sera ambazo zimeharibu uhusiano kati ya Poland na viongozi wa Umoja wa Ulaya. Duda alishinda duru ya pili ya upigaji kura za urais mwezi Julai kwa asilimia 51. Mpinzani wake wa karibu Rafal Trzaskowski alipata asilimia 48.97. Mahakama nchini China imemhukumu kifo raia wa Canada, hatua ambayo huenda ikaongeza mgogoro kati ya China na Canada. Mahakama ya mjini Guangzhou imesema kwamba imemhukumu Huang Wenhong kwa kutengeneza dawa za kulevya na kwamba mali yake yote itachukuliwa. Hukumu hiyo inajiri baada ya China kuwahukumu vifo raia wengine wawili wa Canada kwa kufanya biashara ya dawa za kulevya mwaka uliopita. Na kampuni ya Samsung inafanya maonyesho ya aina yake mpya ya simu kupitia kwa mtandao wa dijitali badala ya maonyesho ya moja kwa moja ilivyo utamaduni wake kutokana na janga la virusi vya korona. Mojawapo ya simu zake za kisasa kwenye maonyesho hayo ni Galaxy Z Fold 2 inayoweza kujikunja. Kampuni hiyo ya Korea Kusini tayari imezindua simu zingine mbili zinazoweza kujikunja. Mauzo ya kampuni ya Samsung yalipungua kwa asilimia 29 kati ya mwezi Aprili na Juni, huku mauzo ya kampuni ya China ya Huawei yakipanda na kuwa kampuni iliyouza idadi kubwa zaidi ya simu zake za kisasa kote duniani.